Cha kwanza kabisa ni makocha ambao wamesha prove kwamba ni makocha wazuri. Florent Ibenge ameprove kabla hajaja Azam. Miguel Gamondi ameprove toka akiwa na Young Africans. Kwa hiyo ni makocha ambao wanajua ni kitu gani wanachokifanya. So timu zao kushinda au timu zao kucheza vizuri it's not a story. Ni kitu cha kawaida sana. Lakini kwa nini wazungumzwi? Ni siasa za mpira tu wa Tanzania. Tanzania itakayosemwa ni Simba, itakayosemwa ni Yanga. Ili wewe usifiwe ni lazima umfunge Simba, umfunge Yanga. Mfunge yote ile unayemjua wewe, no story. Lakini ukimfunga Simba, ukimfunga Yanga, story kubwa sana. So hawapewi heshima wanaoistahili ni kwa sababu wanafundisha timu ambazo hazina fan base. Na bahati mbaya zaidi kuna notion kwamba content Tanzania ni Simba na Yanga, the rest sio content. Kwa hiyo people take a lot of time kudiscuss Simba na Yanga bila kukumbuka mazuri ya Azam, bila kukumbuka mazuri ya Singida Big Stars. Ni kwa aina ya misingi ambayo tayari tumeshajiwekea kama Watanzania. Stori kubwa ni Simba na Yanga, lakini Yanga, I mean Azam na Singida Black Stars wameliwakilisha taifa, wamefanya vizuri, nobody cares, lakini ndio mpira wetu ambao tumeamua uwe. Kwanza kabisa Singida Black Stars wakifanikiwa kuingia hatua group stages watapaswa kupongezwa sana, na hiyo ndio inapaswa kuwa target yao, wala wasijipe pressure ya kuanza kufikiria habari za robo finali, nusu finali. No, hii hatua ya robo ya group stages ni sehemu ambayo wanapaswa kupongezwa na itakuwa ni kitu kikubwa sana kwao. Kusema hao wanafika wapi inategemeana na aina ya ushindani wa timu ambazo wewe unawezaenda kukutana nazo. Inaweza ikatokea kama kipindi kile Young Africans wameondolewa kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wakaenda kombe la shirikisho, wakawa kila timu wanayokutana nayo inakuwa ni kubwa kwa majina, lakini ubora wa wachezaji unakuwa ni wachezaji ambao wanakuwa ni wepesi kwa Young Africans, ikapiga ikapiga mpaka kufikia hatua ya kuingia hatua ya finali ambako walienda kupoteza kwenye mchezo wa finali, na hata hivyo akapoteza kwa aggregate ya bao la ugenini. Lakini ni nini ambacho tukitarajie? Kama wadau wa soka tunapaswa kutarajia mazuri kutoka kwa Singida Black Stars kwa sababu wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi zuri na sio aina ya timu ambazo unaweza kusema zina njaa kwenye mpira wa Tanzania. Nilikuwa nasoma andiko moja la moja kati ya media house za kimichezo la nchini Afrika Kusini. Hiyo article inawazungumza Simba, Yanga na Azam kwamba ni timu ambazo zinaweza zikacompete na timu yoyote ile ya South Africa, whether kwenye soko la usajili au uwanjani, lakini wanaweza kupata shida moja tu kwenye salary cap, wanaweza kamechi na timu za South Africa, lakini inapokuja kwenye kumuhitaji mchezaji kutoa pesa za pamoja kwa kiwango kikubwa, hapo ndipo ambapo wanaweza waka struggle, lakini haina maana haiwezekani. Kwa hiyo kama tayari vyombo vya nje vimeanza pia kuizungumzia Singida Black Stars kwenye engo hiyo, maana yake ni kwamba tayari kuna kitu ambacho Watanzania tunapaswa kukitazama kwa macho mawili na kuwachukulia Singida Black Stars kama moja ya timu kubwa ambazo zinaweza zikafanya lolote kwenye mpira wetu na kutuheshimisha. Kwa hiyo I expect watapata nafasi ya kuingia hatua ya makundi kwa kuondoa Flambeau kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wakishafika pale kwenye group stages watumie tu kanuni moja, tunashinda nyumbani au tunaenda kutafuta matokeo ya sare. Wanaweza kujikuta wamekusanya pointi za kutosha ambazo zitawafanya waingie hatua ya robo finali, na hapo watakuwa wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na hakuna mtu ambaye atapaswa kuwadai chochote kile. Inawezekana Clatous Chota Chama amekuwa bora kwa sababu yuko Singida. Angebakia Young Africans asingekuwa bora na wala leo tusingemzungumzia. Young Africans na Singida Black Stars tunaweza tukaziweka kwenye kapu moja kwa sababu zote zinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwenye vitu vingine vyote Young Africans imewazidi mbali Singida Black Stars. Maybe na hizo salary cap kwamba wanaweza wakalipa mshahara ambao wanalipa Young Africans, lakini kilichobakia pressure, ufuasi, malengo na kila kitu. Singida Black Stars wako mbele zaidi. I mean Young Africans wako mbele zaidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo inawezekana Clatous Chota Chama amefanya haya ambayo wengi wanasema hakustahili kuwepo Singida Black Stars, alitakiwa awepo Young Africans, ni kwa sababu Singida Black Stars kuna wachezaji ambao wanamfanya Clatous Chota Chama apate nafasi. Wakati akiwa Young Africans, si kwamba alikuwa anacheza vibaya, Alikuwa hata akipata dakika 5 ataonyesha kwamba huyu ni Clatous Chota Chama yule ambaye tumemzoea. Lakini aliokuwa anashindana nao kupata nafasi ndio watu waliokuwa wanamfanya sisi tunamsahau Clatous Chota Chama. Alikuwepo Aziz Ki, alikuwepo Pacome Zouzoua, alikuwepo Max Nzengeli, alikuwepo Mzize. Hawa wote wana energy kubwa kuliko ya Clatous Chota Chama. Na kwa aina ya mpira walikuwa wanaucheza Young Africans, Chama ni mchezaji ambaye anaenjoy zaidi kucheza slow. Young Africans walikuwa na push, wanakimbia muda mwingi, huwezi kumfanya Chama akawa bora kwenye hilo eneo. So ubora wa Chama alionao ni kwa sababu yuko Singida Black Stars. Huyu huyu Chama hata leo ukimrudisha Young Africans atastruggle kupata namba kwa sababu ataenda kucheza nafasi ambazo kuna watu tayari. Kwa hiyo ni bora, ni mzuri kwa sababu moja, yuko Singida Black Stars, lakini Chama sio yule ambaye tulizoea kumuona. Kwanza kabisa tunapaswa kuheshimu mpira wa miguu kwa sababu mpira wa miguu sio mchezo ambao unaweza ukalala ukaamka ukasema fulani atashinda. Unaweza ukasema kwa matashi yako, lakini mpira wa miguu haukugarantii hicho kitu. Singida Black Stars wamepata sare away dhidi ya Flambeau. Maana yake ni kwamba wana nafasi nzuri ya kuadvance kuingia hatua ya group stages. Azam wako kwenye eneo zuri, wanacheza dhidi ya KMKM, timu ambao wanaifahamu vizuri sana. KMKM wanawafahamu Azam vizuri sana, lakini unaona kabisa Azam wana ubora ukilinganisha na the way ambavyo KMKM walivyo. Nilimsikiliza mwalimu wa KMKM akasema wao kama KMKM kucheza hii hatua ya pili ya awali, hatua ya pili ya awali, maana yake ni kwamba wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kitendo cha wao kupata ile nafasi ya kucheza dhidi ya Azam kwenye hatua ya pili ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, maana yake wame overachieve, alisema hicho kitu. Kwa hiyo kama ikitokea wao wakashinda na kuingia kwenye group stages, it's just like wameshinda kombe la shirikisho tayari. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wanavyoichukulia Azam kwenye mazingira ambayo Azam wameshasema huu msimu wana jambo lao. Ni ngumu sana kwa KMKM kuoverturn haya matokeo na wao kupata goli 3 na kuingia hatua ya group stages. So it's over kwa KMKM na naona Azam wanaenda kucheza hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yao.